Ajenda ya uhai wa chama na jumuiya ni ajenda ambayo kila siku kwenye chama chetu, kwenye vikao vyetu vya jumuiya na chama ni lazima tuijadili. Na kwa namna moja nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuwa na jumuiya imara kama hatuna uhai. Na uhai wa jumuiya yetu kuna vitu vya msingi sana ambavyo ni lazima tuvijadili. Mfano, leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hauwezi kuzungumzia uhai wa jumuiya na chama kama wanachama hawalipi ada. Kitu kiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni lazima wanachama walipe ada. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachosikitisha, tupo viongozi wengine, nikiwainua wenye viti wangu humu wa jumuiya ya wazazi, makatibu na makatibu elimu na malezi, niwaulize wangapi wamelipa ada, sidhani kama tunaweza tukapata hata mmoja. Tuna kata 46. Sawa? Tuna kata 40 ngapi? Na 6. Maana yake tuna wenye viti 46. Leo waliolipa ada ni 10, ambao hawajalipa ada ni 36. Hiyo jumuiya ni hai kweli? Jamani, hiyo jumuiya ni hai? Tuseme tu kweli, ni jumuiya hai hiyo? Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wenye viti 46 waliolipa ada 10. Hamna uhai wa jumuiya. Jumuiya ya wazazi wilaya ya Nzega sasa imejipanga kama jinsi ambavyo mnaona kijana, kama jinsi ambavyo chama kimeniamini kinaweza, kimesema ukienda Nzega utachapa kazi, na viongozi wangu hawa ni watoe hofu kwamba jumuiya sasa imekuja kufanya kazi na itafanya kazi ya chama kwa maslahi mapana ya chama chetu, lakini kwa maslahi mapana ya serikali yetu. Kwa hiyo nikutoe hofu na nikutoe hofu pia kwamba viwanja vyote vya jumuiya ya wazazi vina hati vyote. Kiwanja kimoja kilikuwa hakina hati, tayari tumeandika barua na juzi nimeenda kuchukua kwa kamishna wale. Kwa hiyo viwanja vyote vina hati, na hata vile ambavyo tunatarajia kuvipata kutoka halmashauri pia tutahakikisha vinapata hati kwa wakati, kwa sababu tunajua rasilimali hati ndiyo kiwanja, ndiyo aseti. Kwa hiyo ninakutoa hofu, jumuiya ya wazazi ipo imara wilaya ya Nzega na inafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya maslahi mapana ya chama chetu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema atahakikisha anatoa mchango wake kuhakikisha kwamba nyumba hii inakamilika. Na ameomba nimpelekee hii risala pale ofisini na ile BOQ ataipitia ili aweze kuona anapataje kuweza kuchangia hicho kiwango ili nyumba ya mtumishi sijui ni katibu iweze kukamilika. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo wala msiwe na shaka. Lakini tunapokwenda kujenga miradi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza tuitafutie hati miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na shida sana katika miradi, mfano kwa upande wa serikali. Utakuta tuna maeneo yetu mbalimbali, tuna shule za vijiji, tuna maeneo tumejenga zahanati.